Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. The Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Hallelujah. He's the Lord of hosts, He's the King of glory. Amen. Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu wetu ni mwema, tena ni mwaminifu. Anastahili yeye kuabudiwa, anastahili yeye kutukuzwa, anastahili yeye kuinuliwa katika maisha yetu. Ni yeye anayestahili kuwepo hapo juu zaidi ya vitu vingine vyote, zaidi ya kazi ya mkini, zaidi ya mume au mke ya mkini, zaidi ya watoto, zaidi ya biashara, zaidi ya fedha, zaidi ya nafasi, zaidi ya cheo. Ni yeye Yesu anayestahili kukaa mahali hapo pa juu kabisa. Ndio anastahili yeye pekee, ndio wa kuabudiwa, ni zaidi ya hivyo vitu vyote. Ukiweka mali, fedha, nafasi, mme, mke, utajiri, cheo, hata kama ni uraisi, hata kama ni uraisi wa dunia nzima, chochote kile utakachokiweka hapo, Yesu ni zaidi ya yote katika yote. Mungu wetu ni zaidi, yeye ni yote katika yote. Basi ni yeye pekee ndio anastahili kuabudiwa. Basi ni wakati mzuri tena ambaye Mungu ametujalia tena kuwepo tena pamoja, kukutana tena pamoja, kufellowship tena pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu, kwa ajili ya kujifunza na kutafakari. Mimi napenda kusema kwamba tunatafakari pamoja, kwa sababu anayetufundisha ni Roho Mtakatifu, anayetusaidia na kutufunulia mambo ni yeye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunatafakari kwa pamoja. Kila mmoja anakuwa amepewa tafakari yake, kila mmoja anakuwa amepewa jambo lake ambalo anaweza akalisema na akalinena kwa nguvu na kwa uweza wake Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo ni muda mzuri Mungu ametupa tena kwa ajili ya tafakari hii ya mchana wa leo. Ni siku nyingine nzuri sana. Nilikuwa nikiangalia siku inavyopambazuka ile asubuhi, na maanisha wakati bado kuna giza. Sasa wakati lile giza linatoka, pambazuko linapotokea, jua linapochomoza, oh, ni jambo jema sana. Ukiangalia vile unasema ni siku mpya ambayo Mungu ameifanya, si kama ilivyokuwa jana, si kama ilivyokuwa juzi, na wala haijawahi kutokea kwenye uso wa dunia siku kama hiyo. Amina. Unaona Mungu wetu ni mpya kila siku, kila wakati. Hakuna tarehe ambayo imejirudia. Hakuna siku ambayo imejirudia. Na kila kitu Mungu anakifanya kwa upya kila wakati, kila siku, kila dakika Mungu wetu ni mpya. Basi nikapata tafakari ya kuminua na kumsifu sana Mungu ndani ya moyo wangu nilivyokuwa nikiona pambazuko la asubuhi linavyotokea, linavyofanyika, jua linavyochomoza, siku inavyokuwa, siku inavyoingia katika kukomaa, na mwanga unavyoingia, lile giza linavyokimbia. Hakika uumbaji huo ni wa ajabu, ni wa viwango vya juu sana, si viwango vya kibinadamu kabisa hivyo. Amina. Basi ni yeye tu ndiye anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Basi wapendwa, kabla hatujachelewa, tuingie katika kumshukuru Mungu, tuingie katika kumwomba Mungu, tumwadhimishe Mungu. Ninapoomba usiniache nikaomba peke yangu, na wewe uombe pia, uombe kwa maneno yako, umlingane Mungu kwa maneno yako, kwa lile ambalo unalitamani katika maisha, kwa vile ambavyo unamtamani Mungu, kwa vile ambavyo unatamani kuona, kwa vile ambavyo unatamani kumshukuru Mungu, vile vitu ambavyo unaona kabisa amekutendea. Ukiangalia kwa haraka haraka unasema lakini hapa mimi nisingeweza. Sasa usiangalie kwa ukubwa huo ambao unataka kuufikiria. Angalia tu kwa uzima uliokuwepo nao kwanza. Anzia kwa hicho kidogo. Usipoweza kushukuru kwa kidogo, hautaweza kuvipokea hivyo vikubwa. Usipoweza kuwa mwaminifu na kuwa grateful kwa hicho kidogo ambacho unakipata. Na nikwambie, uzima, uhai si kitu kidogo.
Utaona kama ni kitu kidogo kwa sababu labda unaona kama ni routine, kama ni ratiba ya kawaida kwamba kulala na kuamka asubuhi. Lakini nenda kamuulize yule mgonjwa ambaye amelazwa, labda yuko ICU, Mungu akamsaidia akatoka, atakupa insight ya kuweza kujua uthamani wa uzima, wa uhai, wa afya njema katika maisha ya mwanadamu. Amina. Kwa hiyo ukiona kwamba una afya njema, uko na uzima, umetoka, umerudi, umeenda, umefanya hili na lile, umerudi, mshukuru Mungu, mtukuze Mungu. Sio kwa nguvu zako, wala hauna nguvu wewe za kujilinda. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Amina. Basi twende mbele za Mungu, twende tukamuombe katika jina la Yesu. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, tunasogea mbele zako tena Bwana tukisema asante. Tunaingia nyuani mwako Bwana kwa mioyo ya shukurani tukisema asante, kwa maana umetutetea na kutusaidia. Tumeuona wema wako, tumekuona ukitusaidia, tumekuona ukituokoa, tumekuona Bwana ukituvusha katika mambo mengi makubwa. Tunakushukuru Bwana umetupa chakula katika meza zetu. Tunakushukuru Bwana umetupa shelter juu ya vichwa vyetu, yani umetupa mahali pa kulala, mahali pa kupumzika. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kazi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya pumzi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya yule roho wa kumcha Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya moyo wa kuweza kukupenda wewe Mungu pamoja na watu wako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ule moyo wa kuweza kusamehe, ule moyo wa kuweza kukuangalia wewe Mungu katika ukubwa zaidi ya kuangalia labda shida na matatizo ambayo tunapita nayo ama changamoto ambazo tunatembea nazo katika haya maisha. Ninasema asante Bwana kwa jinsi ambavyo umekuwa ni mwema tena ni mwaminifu sana katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako majira haya, ninakushukuru hata kwa ajili ya nafasi na kibali hiki kwa ajili ya maombi. Nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amejiunga pamoja na sisi katika maombi au ambaye atajiunga hata kwa muda mwingine katika maombi haya. Ninasema ni asante kwa ajili yake. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema na uaminifu wako. Sifa na utukufu zote tunazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Ninasema asante Mungu wetu kwa ajili ya amani ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya taifa zuri. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya kanisa lako. Ninasema ni asante Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi mbalimbali ambao umetupa Bwana, ambao Bwana umewapa kitu ndani yao kwa ajili ya watoto wako, nawe unaendelea kuwatumia katika viwango vya juu. Ninakushukuru Bwana hata kwa ajili ya wale watumishi ambao Bwana wameweza kusimama, umewapa nguvu na neema ya kuweza kusimama katika neno lako kuu, katika kusudi lako Bwana, bila kutetereshwa na jinsi za dunia hii, bila kutetereshwa na mambo ya mali na mambo ya fedha, lakini wakasimama thabiti wakijua ya kwamba wewe Mungu ndio chanzo cha kila kitu. Na kushukuru katika jina la Yesu kwa ajili ya hao Bwana. Hakika watu hao Bwana ni mashahidi wako wema. Hakika watu hao Bwana ni mashujaa katika imani. Nami ninasema asante kwa ajili yao, kwa sababu Bwana, tunapowatizama mashujaa katika imani na sisi tunatiwa moyo wa kuendelea kuchuchumilia, kuendelea kukufuatilia wewe Mungu, kuendelea kutamani kukujua zaidi, kutamani kukusogelea wewe zaidi, ili ukapate kwenda kutusogelea na sisi. Niseme tu ni asante Bwana. Sifa na utukufu zote tunazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Ninakushukuru Bwana hata kwa ajili ya wale watu ambao yamkini wako katika shule zao katika majira kama haya, wanapita katika mahali pagumu, lakini Mungu ukiangalia unasema hapana, si kwamba ninakupitisha hapo kwamba sikupendi, hapana, lakini ninakupitisha hapo kwa sababu ninataka ujifunze kitu ili ukapate kwenda kuwa chombo kikali cha kupuria. Kwa hiyo ninasema asante hata kwa ajili ya hao Bwana, kwa sababu ninajua na nina imani ya kwamba kama umewachagua Bwana, utaendelea kuwatia nguvu, utaendelea kuwapa kusimama, wala hautawapa kudondoka. Watakapokuwa wanataka kudondoka, ninajua Bwana utawategemeza. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nguvu unayoiachilia kwa ajili ya kuwategemeza watoto wako, kwa ajili ya kuwategemeza watumishi wako, kwa ajili ya kuwategemeza watumishi wako tofauti tofauti. Nasema ni asante Bwana kwa ajili ya kutegemeza watumishi wako ambao hawajasimama pale mbele katika madhabahu kwa ajili ya kuhubiri ama kwa ajili ya kufanya chochote kile mahali pale, ama kwa ajili ya kuomba, lakini Bwana wako katika nafasi mbalimbali. Wengine wako katika serikali, wengine wapo katika makampuni binafsi, wengine wapo katika biashara, wengine wapo katika nyanja tofauti tofauti, Bwana, lakini ni watumishi wako, unawatumia katika nafasi zao.
Pia kwa ajili ya hao ninasema asante Bwana, katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na hata hiyo kweli haimo ndani mwetu, lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na unatusafisha na udhalimu wote. Basi ninakuja mbele zako Bwana, ninaungama dhambi yangu niliyoitenda kwa kujua na hata kwa kutokujua. Ninaomba unisamee, ninaomba unioshe, ninaomba unitakase, naomba uniondolee Bwana dhambi zangu, uovu wangu, hila zote za yule muovu shetani Bwana. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee Bwana. Naomba ukaachilie ile damu yako ya thamani ikapate kwenda kuniosha. Ninaomba ukaachilie ile damu yako ya thamani ikapate kwenda kunitakasa e Bwana. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote. Ninaomba unirehemu Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye tuko pamoja katika maombi, kwa ajili ya wapendwa wote ambao wataendelea, tutakuwa pamoja katika maombi haya. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya kanisa lako Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya watumishi wako mbalimbali. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya mwili wa Kristo, wale watu wako ambao umeweka katika kujenga mwili wa Kristo. Kila namna Bwana ambapo kunakuwa na ukosefu, ambapo kunakuwa na upungufu Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha wako e Bwana. Ninakuomba ukatuoshe na kututakasa. Ninaomba ukatusamee Bwana dhambi zetu. Ninakuomba ukaturehemu Bwana, kwa sababu sisi tu wenye dhambi. Ninakuomba na ninakusihi Bwana Yesu ukapate kwenda kuachilia ile damu yako Bwana Yesu ikapate kwenda kututakasa. Damu yako Yesu ikatakase dhambi zetu, ikatatakase, ikatuondolee nguvu mbaya, ikatuondolee uovu na uharibifu, ikatuondolee laumu zote na lawama zote Bwana, ikatuondolee mioyo mizito, ikatuondolee ile mioyo ya kutokusamehe, ikaweke moyo wa kusamehe ndani yetu Bwana. Nasi tunatangaza msamaha kwa watu wote ambao wametukosea e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunatambua ya kwamba yako matatizo, yako mambo mengine magumu ambayo yamkini yametupata kwa sababu tu ya kukosa ule moyo wa kusamehe e Bwana. Nasi leo tunakuja mbele zako, tunaomba utuhurumie, tunakuomba Roho Mtakatifu ukaingie katika mioyo yetu, ukatawale wewe Bwana, ukatutawale sisi katika jina la Yesu wa Nazareti, ukaondoe watu ndani yetu, ukaondoe vitu ndani yetu, ukakae wewe Mungu katika jina la Yesu. Tunakualika, tunakukaribisha Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu karibu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakualika Roho Mtakatifu karibu, karibu ukapate kwenda kutusaidia, ukatusaidia katika kuomba Bwana, ukatufundishe, ukatupe kutafakari, ukatupe Bwana kukusogelea wewe Mungu zaidi, ukatupe Bwana kukujua wewe Mungu zaidi e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Neno lako linasema ya kwamba kukujua wewe Mungu ndio chanzo cha maarifa Bwana. Tukakujue wewe Bwana ili tuweze tukapata maarifa zaidi, tukakujue wewe Mungu ili tuweze tukapata maarifa zaidi kutoka kwako katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi majira haya ninakwenda kinyume na nguvu za giza, uchawi, uganga, ushirikina, majini, mapepo, mizimu na kazi zote za giza. Ninapangua uchawi, napangua uganga, napangua ushirikina, napangua majini, napangua mapepo, napangua mizimu, ninapangua kazi zote za giza. Ninasambaratisha sasa kila uharibifu katika anga. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu katika anga lote sasa, kapate kwenda kuteketeza zile roho za vizuizi, zile roho zote ambazo zinawazuia wale malaika ambao Mungu amewatuma kwa ajili ya kuleta majibu yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Na wapangua wote sahi katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninasambaratisha sasa nguvu zote za giza, ninaharibu sasa utendaji kazi, nguvu zote za yule muovu shetani tunaziharibu, tunazisambaratisha sahi katika jina la Yesu. Roho za vizuizi, vizuizi katika hatua zetu, vizuizi katika kumiliki kwetu, vizuizi katika fahamu zetu, vizuizi katika akili zetu, zile roho zote za vizuizi walivyotuwekea katika ulimwengu wa roho. Majira haya tunaoingia ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwenda kupangua kazi zote za giza, kwenda kushughulikia kila aina ya vizuizi vya kuzimu tulivyowekewa ili tushindwe kufika katika hatima zetu. Leo tunavisambaratisha sahi katika jina la Yesu wa Nazareti. Nyie mnaosimama kwa ajili ya kuzuiliaga maombi, ninawasambaratisha mtoke sahi na kuachilia. Ninasema ni lazima kuomba katika jina la Yesu wa Nazareti, sawasawa na neno lake Mungu kwamba tuombe bila kuchoka. Sasa ni kina nani nyie mnaosimama na kuzuia? Ninakwambia wewe mlima utakuwa tambarare katika jina la Yesu. Ninaharibu na kusambaratisha nguvu za giza, ninaharibu na kusambaratisha uchawi, uganga, ushirikina, majini, mapepo, mizimu, kazi zote za giza Bwana. Tunawapiga upofu sasa wale watesi wote wanaoingia ulimwengu wa roho kwa ajili ya kutaka kutuletea uharibifu leo, na sisi tunauingia ulimwengu wa roho tena tunakwenda kupigana nao katika jina la Yesu wa Nazareti, maana silaha za vita vyetu ziko na nguvu katika roho. Tunauingia ulimwengu wa roho sasa kusambaratisha sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaharibu sasa wale wote wanaoinukaga kwa ajili ya kuharibu fahamu za watoto wa Mungu, kwa ajili ya kuharibu fahamu zetu, tushindwe kuelewa, tushindwe kujua ile kweli yake Mungu. Matokeo yake tunabaki tunarandaranda huku na huku, matokeo yake kunaingiwa na confusion, matokeo yake kunaingiwa na kutokuelewa, matokeo Yake kunaingia na bumbuwazi, matokeo yake unajikuta unatoka katika kusudi la Mungu. Nasema ninawapiga nyie wote, spirit of destruction, hiyo roho ya uharibifu, spirit of destruction ya kuharibu akili za watoto wa Mungu, naipiga kwa jina la Yesu, ninaipiga kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Navuruga kazi zenu zote, nateketeza uchawi wenu wote katika jina la Yesu wa Nazareti, nasambaratisha hizo silaha zenu katika jina la Yesu wa Nazareti, nasambaratisha sasa katika jina la Yesu wa Nazareti, naharibu makusudio yenu yote, ninayapindua sasa katika jina la Yesu, ninayapindua sasa katika jina la Yesu. Nasambaratisha kila umoja wa kiroho wa kichawi, nasambaratisha kila umoja wa kiroho wa kiganga, nasambaratisha kila umoja wa kiroho wa kishirikina, ninasambaratisha kila umoja wa kiroho wa kuzimu, ninausambaratisha sahi katika jina la Yesu wa Nazareti, ninausambaratisha sahi huo umoja ambao ni wa kuzimu, ambao umeadhimia kwamba wafanye uharibifu. Ninasema leo ninausambaratisha sasa, ninaharibu hizo semi zao, ninazivuruga kwa jina la Yesu. Ninasema hamtaelewana katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakwenda kuyavuruga yote sasa katika jina la Yesu. Anga likapate kwenda kuwa wazi, tukapate kwenda kufanya maombi, tukapate kwenda kumwabudu Mungu wetu, tukapate kwenda kutafakari, tukapate kwenda kuyanena yale maneno sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani, jina lenye uweza la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema ni asante. Ninakualika e Bwana mahali hapa karibu. Roho Mtakatifu ukaseme ukanene sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Ameni. Amina. Mpendwa, basi tafakari ya leo sijaipa kichwa cha neno ama tafakari ya leo, lakini ninataka tutafakari pamoja kwa kuanza kusoma neno la Mungu. Amina. Tufungue Biblia zetu katika kile kitabu cha, utapata kuelewa wakati tunaendelea kujifunza, na wewe utapata tafakari yako. Roho Mtakatifu atakufunulia sawasawa na vile apendavyo yeye. Twende tukafungue kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza, tusome mstari wake wa 15 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya na Yoramu. Amina. Ambacho ninataka hapa tuweke msisitizo ni hivi, mstari wa 16. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Umekwenda kuuliza kwa huyo Mungu. Je, hapana Mungu mahali hapa? Hapana Mungu wa kweli mahali hapa? Unanielewa eh? Haya, twende tukasome tena kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 5, tusome tuanze mstari wake wa kwanza mpaka wa 12. Amina. Neno la Mungu linasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu, wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo.
Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Haleluya! Unasikia hapo? Kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Amina. Tuendelee mstari wa 8. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni walifanya kelele wakasema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu, hata kutuua sisi na watu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli, liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaha kubwa sana mjini mote. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko. Na wale wasiokufa walipigwa kwa yale majipu, na kilio cha mji kikafika mbinguni. Amina. Haleluya. Twende tukasome tena kitabu cha Danieli. Tuendelee tu kusoma huku, tusisome tu, lakini tusome na kutafakari ndani ya mioyo yetu hili neno la Mungu. Amina. Tufungue kitabu cha Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 30, alafu tutaruka tutaenda kusoma 46 na 47. Hii sura ya pili ya Danieli. Amina. Tusome, tufuatilie pamoja maandiko. Haleluya. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Amina. Mfalme anataka ndoto aliyoota mwenyewe usiku kitandani mwake umwambie na tafsiri ya hiyo ndoto. Amina. Si kama anakuja kwako kukwambia kwamba nimeota ndoto hii naomba nitafsirie. Anakwambia nimeota, nimesahau, niambie nilichoota na unipe na tafsiri yako. Haleluya. Amina. Twende mstari wa 7. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Shika hapo kwamba wale wajamaa wale waganga wale wachawi wale wakasema hapana mtu duniani awezaye kulionyesha hilo neno unalolisema. Amina. Twende mstari wa 11. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hilo, ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake. Amina. Mungu akujalie na wewe uwe na wale wenzako ambao mnaongea, mnanena lugha moja ndani ya Kristo Yesu. Amina. Mstari wa 18, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na alihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba yangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri. Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Amina. Twende mstari wa 46 na 47, hapo katikati utasoma mwenyewe. Amina. Mstari wa 46. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Haleluya! Utukufu ni kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Sasa katika dunia na katika maisha tunayoishi leo na hata yaliyokuwepo hapa duniani, ipo miungu mbalimbali. Watu wa aina tofauti katika mataifa tofauti na miungu ambayo wameiamini na kuitumikia, na ndiyo maana utakutana na desturi tofauti tofauti na imani tofauti tofauti. Amina. Maisha ni ya kiroho. Maisha tunayoishi ni ya kiroho. Yaani matokeo tunayoyapata leo kwenye mwili, ama Tanzania unayoiona leo kwenye mwili, familia yako unayoiona leo katika mwili, ni matokeo ya ukiroho fulani uliofanyika au taratibu fulani za kiroho zilizofanyika Na kutoa matokeo unayoyaona. Amina. Kuingia ulimwengu wa roho kunahitaji roho fulani ya kiungu ikuwezeshe, na ndiyo hapo pana wachawi, wapunga pepo, waganga wanaoita roho za mizimu, na sisi ambao tunamuita Roho Mtakatifu akatufunulie siri. Amina. Ili kupata usaidizi wa kuingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kama unataka kubadilisha matokeo unayoyaona leo katika ulimwengu huu wa mwili, inakupasa uingie ulimwengu wa roho ukabadilishe, ili ukapate matokeo unayoyataka kwenye ulimwengu wa mwili na damu na nyama. Lakini sisi tuliookoka, sisi tunaye Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana Mungu ambaye ni Mungu wa miungu yote. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Sisi tunamtegemea yeye Roho Mtakatifu na tunauingia ulimwengu wa roho kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sio kwa nguvu za wachawi ama kupunga pepo ama kuita mzimu aliyekufa ama kwenda kutambika katika kaburi fulani mahali fulani. Hapana, sisi tunauingia ulimwengu wa roho kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amina. Na uwepo wa Mungu, uwepo wa miungu tofauti unatoa nafasi ya kuwepo na madhabahu tofauti tofauti kuwepo. Tunaona baba yetu wa imani Ibrahimu akimjengea Mungu madhabahu nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo, kwa hilo basi tunaona kwamba ziko madhabahu ambazo zimejengwa chini ya nguvu za Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa miungu yote ambaye wale waganga walimwambia mfalme, hilo jambo bwana haliwezekani. Wakashindwa, ijapokuwa walikuwa wana mategemeo na matarajio ya miungu waliokuwa wakiiabudia, lakini walishindwa. Lakini yuko yule Danieli ambaye aliweza kufanya hiyo tafsiri, lakini si yeye bali Mungu alimfunulia yeye Danieli kwa ajili ya utukufu wake. Amina. Hata sasa zipo madhabahu tofauti, na ndiyo maana inatupasa kuomba uongozi wa Mungu juu ya madhabahu gani ya kumtumikia Mungu ndani ya mapenzi yake Mungu, ili usije ukajikuta au tusije tukajikuta tunaita jina la Yesu, lakini kumbe mahali ambapo tupo ama mahali ambapo tumesimama pamesimikwa kichawi au kiganga, yaani kwa nguvu ya miungu mingine ambayo sio nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo, sio Mungu wa miungu yote, sio Mungu wa baba yetu wa imani, baba zetu wa imani hao kina Ibrahim, sio Mungu wa hao, lakini miungu mingine. Ndio maana tukajifunza, tukapata kwanza kujifunza neno la Mungu kutoka katika Biblia. Haya maandiko ambayo tumeyasoma mwanzo yanatupa insight kuelewa ya kwamba kabisa kumbe iko miungu mingi. Amina. Na je, unayemuona leo anataja jina Mungu, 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 unajua ni Mungu gani ambaye anaabudiwa mahali hapo? Inatupasa sisi na tuna jukumu kamili la kumuomba Mungu. Labda kama wewe unataka kuabudu hiyo miungu mingine ambayo sio Mungu wa miungu yote, uwe na uhakika ukiabudu hiyo miungu mingine itafika wakati utakwama, kama wale wanajimu na waganga pale mbele za mfalme walikwama, na hukumu ya kifo ilikuwa iko juu yao. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alikuwa amemuinua na kumwandaa Danieli mtumishi wake, akaenda kurescue hiyo situation. Kwa hiyo hata na wewe leo lazima utambue unataka kumwabudu Mungu yupi. Nimesema mimi nitamwabudu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mungu wa miungu yote. Sasa wewe ni jukumu lako kutafakari ndani ya moyo wako unataka kumwabudu Mungu yupi, kwa sababu ni dhahiri ya kwamba iko miungu aina tofauti tofauti ndani ya dunia hii. Amina. Ni maombi yangu leo Mungu akuweke mahali sahihi sawasawa na mapenzi yake. Mungu akakusaidie uweze ukamwabudu yeye Mungu wa kweli. Amina. Na ukatambue mahali ulipo. Je, anayeabudiwa hapo ni Mungu yupi? Amina. Ili usije ukapoteza wakati na usije ukajikuta ya kwamba uko mahali ukisema ya kwamba upo sahihi, lakini kumbe umekwisha kupotea. Mungu atusaidie. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Ni maombi yangu Mungu anisaidie mimi pia. Ni maombi yangu Mungu atufungue fahamu zetu na akili zetu, fahamu zetu zikapate kwenda kutiwa nuru tena. Hata kama kulikuwa na giza, basi fahamu zetu zikatiwe nuru tena, tukaone sawa sawa, tukasimame sawa na mapenzi ya Mungu bila kutetereka katika jina la Yesu. Amina.
Yatupasa tuwe mashahidi wa, ili uweze kuwa na nguvu, ili uweze kusimama dhahiri kusema ya kwamba ninamwamini mimi Mungu ninayemtumikia. Inakupasa ufanyeje? Inakupasa uwe shahidi. Yaani hauwezi kufuata ushahidi wa mtumishi ambaye yuko pale mbele anakushuhudia habari za Mungu kama huyo Mungu hajajishuhudia na kwako pia. Amina. Leo nimeongea vitu vingi. Kwa hiyo ili tuweze kusimama thabiti, tuzidi kumwomba Mungu atupe kuwa mashahidi wa nguvu zake katika maisha yetu. Lazima kuwe kuna sehemu ambapo wewe mwanadamu na Mungu mtakutana nyie wawili, mtakutana wewe na Mungu. Lazima uwe na hiyo point of contact kwamba Bwana, hapana, mimi hili jambo siwezi kulifanya kwa sababu ninajua mahali ambapo Mungu wangu amenitoa, kama aliweza kunisaidia hili, kama ameweza kunitoa hapa, kama ameweza kunifanyia hiki. Amina. Nina ushuhuda na Mungu wangu. Hapana, hili siwezi nikalifanya. Ninakuombea kwa Mungu, ninakuombea kwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akakupe ushuhuda ndani ya maisha yako sawa sawa na mapenzi yake. Amina. Ninakuombea tena mbele za Mungu akakusaidie, ukapate kwenda kusimama, ukawe mahali sahihi, kwenye madhabahu sahihi. Katika nyakati kama hizi za mwisho tunamhitaji Mungu, tunahitaji kumuita Mungu katika usahihi wake. Tunahitaji kumuita Mungu tukapate kwenda kumuona katika jina la Yesu. Tusije tukatetereshwa, tusije tukayumbishwa na miujiza ama na vitu ambavyo sio sana sana msingi, lakini ni vile vitu ambavyo Mungu anavifanya baada ya mwanadamu kuelewa jambo fulani, ama baada ya mwanadamu kuelewa jambo fulani kumhusu Mungu. Amina. Ama kuelewa kile jambo ambalo Mungu anakuwa ameliachilia ndani yake. Amina. Tunaona Mungu anajitambulisha. Ukisoma kile kitabu cha Isaya, tufungue tena kwenye Biblia hapa. Ukisoma kitabu cha Isaya 45, Isaya sura ya 45, Isaya 45, Isaya 45 mstari wa 5 na wa 7. Isaya 45 mstari wake wa sura ya 45 mstari wa 5 na wa 7 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema hivi: Mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi, na kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kuilihuruku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Amina. Haleluya. Mungu wa miungu yote. Tunapaswa kumwabudu Mungu wa kweli. Tunapaswa kumwabudu Mungu katika usahihi wake. Mungu atupe hayo maarifa, Mungu akapate kwenda kutusaidia. Basi mpendwa, nikualike ama nikukaribishe tena ama nikuite tena kwa upendo kabisa. Wewe ambaye bado hujaokoka, wewe ambaye uliokoka ukarudi nyuma, karibu ukakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu ili akapate kwenda kukufunulia na hata hizo siri nyingine, ujue mahali ulipo kama upo sahihi ama haupo sahihi. Amina. Umpokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Wokovu sio dini. Amina. Wokovu ni uweza ambao tunaupata ndani ya Yesu Kristo pale ambapo tunamkubali, pale ambapo tunampokea katika maisha yetu. Anapoingia kwetu tunapata uweza, anapata kutusaidia, anatupa Roho wake Mtakatifu, anapata kuzifunua siri, anapata kutuelekeza tuenende vipi. Amina. Wokovu sio dini. Kwa hiyo usije ukasema hapana, mimi dini yangu ni hii, kwa hiyo siwezi kuokoka. Mimi dini yangu ni hii, ninakiri imani hii, kwa hiyo siwezi kuokoka. Hapana, wokovu sio dini. Wokovu ni uweza wake Mungu tunaupata kwake. Ni zawadi ambayo Mungu ametujalia sisi wanadamu tuokoke. Anatupa chance ili tuweze tukamkiri yeye katika maisha yetu, akapate tukamkaribishe yeye katika maisha yetu, akapate kwenda kuingia kwenye maisha yetu, akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Ni nani asiyetaka uokozi katika maisha haya ya dunia hii ambayo yamejaa dhiki, shida, taabu na matatizo tele? Ni nani asiyetaka ule wokovu wa kweli? Ni Ni nani asiyetaka kuokolewa katika shida? Ni nani asiyetaka kuokolewa katika dhambi? Ni nani asiyetaka kuokolewa ndani ya shimo? Ni nani asiyetaka kuokolewa? Yamkini unaweza ukajiona ya kwamba wewe hauna matatizo, wewe uko juu, lakini kaa kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe. Hii dunia iliyojaa shida hii dunia ambayo ukilala ukiamka unasikia ugonjwa au ugonjwa huo, tunapata wapi wokovu kama sio kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Kubali leo, kubali leo, mkubali leo, anakuita, yuko mlangoni kwako anagonga. Mkubali leo, mfungulie, mwache aingie ndani yako, ukapate kwenda kumshuhudia nguvu na uweza wake, ukashuhudie upendo ulioko ndani yake. Dunia leo imepoa upendo, dunia leo ina mambo mengi maovu, dunia leo imejaa dhiki nyingi, lakini yuko Yesu ambaye upendo wake haujawahi kuchuja wala haujawahi kupungua. Leo utakwenda utaangalia, ninataka familia, ninataka hiki, ninataka kile, lakini hivyo vyote havitaweza kukupa upendo kama upendo ulioko ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu, ambaye Bwana wetu hakumzuilia mwana wake wa pekee. Mpendwa, okoka leo, kubali leo, badili maisha yako leo, katika jina la Yesu. Basi utaomba pamoja na mimi maombi haya, utafuata nyuma yangu, na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amina. Tutaomba pamoja. Utatamka: Bwana Yesu, naja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote na maisha yangu yote, dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu yote. Ninakupokea Bwana Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo. Nipe mwanzo mpya, e Bwana, ingia kwenye maisha yangu, nipe kujua yale ambayo yananipasa kuyatenda. Ninajikabidhi mikononi mwako e Bwana. Ninakuomba ukaniepushe na roho za kunirudisha nyuma, niepushe na roho za kutenda dhambi, niepushe na zile dhambi zinazonizinga kwa upesi. Ninakuomba e Bwana, unipe hiyo zawadi ya Roho yako Mtakatifu, unipe hiyo ahadi ya Roho yako Mtakatifu, akanisaidie na kunijulisha na kunikumbusha yote. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya wokovu, ni katika jina la Yesu, amen, amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka, umechagua fungu lililo jema, na ninakuombea kwa Mungu akapate kwenda kukubariki sana, Mungu akapate kwenda kukuinua sana, Mungu akapate kwenda kukusaidia katika yote ambayo unaenda nayo. Basi wacha niombe kwa ufupi katika jina la Yesu. Basi Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru Baba. Ninakuja kwako, ninasema asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye leo amekukubali wewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Tizama Bwana, ninakusihi na ninakuomba ukapate kuhusika na maisha yake. Ninakuomba ukapate kwenda kumwelekeza, umjulishe yale ambayo yanampasa kuyafanya. Usimwache Bwana akaanguka kwenye dhambi leo na tena, bali ukapate kwenda kumuokoa, ukampe roho ya kushinda katika jina la Yesu. Ukamjalie Bwana ushindi ndani yake katika jina la Yesu. Ukamjalie ushindi wa kuweza kushinda dhambi, kuweza kushinda majaribu, kuweza kushinda kila nguvu mbaya ambazo zinaelekezwa kwake katika jina la Yesu. Basi majira haya ninakwenda kinyume na zile roho zote za malipizi na za visasi, ninaziharibu na kuzisambaratisha sahi katika jina la Yesu. Napindua, ninaharibu katika jina la Yesu, navunja na kuteketeza kila nguvu za giza na kila kazi za giza katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako, ninajiachilia mikononi mwako. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuhusika naye. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kusimama, wala usimpungukie hata kwa wakati mmoja, bali Bwana ukatende sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wapendwa wote Bwana. Ninasema ni asante, ninayakabidhi yote kwako Bwana. Wewe ambaye ni mwanzilishi, wewe ambaye ni author na finisher, wewe ambaye ni mwanzilishi Bwana Yesu wa imani yetu Bwana, ukapate kwenda kutukamilisha sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru Mungu usiyeshindwa, sifa na utukufu zote nazirudisha kwako. Mungu usiyeshindwa, upokee sifa na utukufu katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Asante Yesu, asante Yesu. Thank you, thank you Holy Spirit. Nakushukuru kwa ajili ya maombi yako, nakurudishia sifa na utukufu Bwana. Wengine nakabidhi mikononi mwako Bwana, na nikabidhi wapendwa wote mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Thank you Jesus.
He has never,
Ever failed
he has, you have,
you are Father. He has never ever failed me.
he has,
I have a Father, he has never ever failed me.
you have, he has Jesus,
Jesus,